Kwa hiyo wewe si mtumwa tena, bali ni mwana, na kama ni mwana, basi ni mrithi kwa Mungu katika Kristo. Amen. Moja ya vita kubwa ambayo kanisa linakabiliana nayo si vita dhidi ya shetani, bali ni vita vya fikra. Tunaelewana? Vita ya fikra, mitazamo. Mtu anaweza kuwa ameokolewa lakini bado anafikiri kama mtumwa. Tunaelewana? Anaweza kuwa amezaliwa mara ya pili lakini bado anafikiri kama mtumwa, akijiangalia haioni thamani ya kazi ya msalaba. Anaweza kuwa mwana wa Mungu lakini akaishi kama mtumwa wa Mungu. Tatizo sio wokovu wake, tatizo ni mtazamo wake. Unajitazama vipi? Je, unajitazama kama ambavyo Mungu anakutazama au unajitazama kama ambavyo ukoo wako unakutazama? Au unajitazama kama ambavyo mazingira yanakutazama? Au unajitazama kutokana na zile taarifa zisizo sahihi zilizojaa kwenye ufahamu wako, zilivyojaa na zikakutafsiri, zikakuweka mahala fulani. Waisraeli walitoka Misri siku moja, lakini kuiondoa fikra ya Misri ilichukua miaka mingi sana, si ndio Bishop? Waisraeli waliondoka siku moja Misri, lakini iligharimu kazi ya Mungu kuiondoa Misri ndani yao, kwa sababu ni mfumo uliokuwa umejengeka ndani yao. Na kazi ya Beroya ni kuondoa mifumo isiyo sahihi, kuweka mifumo ya kiungu, ili popote utakapotembea watu wakikuona waseme huyu ni Kristo anayetembea, huyu ni mwana wa Mungu anayetembea, aliyebeba tabia ya mwana, sio aliyebeba tabia ya utumwa. Utumwa umegharimu kazi ya Mungu kwenda nje ya mstari. Utumwa umefanya kazi ya Mungu imedhoofika sana, lakini ninakuhakikishia baada ya kongamano hili kuisha, utaondoka ukiomba kama mwana, ukitazama mambo kama mwana, ukiwajibika kama mwana, ukifanya kazi kama mwana, ukikaa mahala pako kwenye nafasi ya uwana. Utumwa hautaambatana na wewe tena.
Amina.
Nataka nikwambie, utajiri haumfuati mtumwa. Huduma njema haikai ndani ya moyo wa mtumwa. Mafuta hayatiririki kwa mtumwa. Majukumu hayapewi kwa mtumwa, bali yanapewa kwa mwana. Na ukiona yeyote anakataa somo la uwana, ujue aidha alikimbia na shuka milembe au anatembea na laana ya mababu. Hebu mwambie jirani yako, sina hiyo laana.
Sina hiyo laana.
Nimebarikiwa sana.
Nimebarikiwa sana.
Mimi ni mwana.
Mimi ni mwana.
Hawa watu walikuwa huru kimwili wakiwa wametoka Misri, walikuwa huru kinini? Kimwili, lakini kiakili walikuwa bado ni watumwa. Tunapodili na fikra ya utumwa ni jambo linalogharimu muda sana. Ndio maana hata Yesu alipowakusanya wanafunzi wake 12 wale, alikuwa anadili na ishu ya utumwa, alikuwa anadili na mfumo wa utumwa ndani yao, na kuanza kuwaleta, kuwarejesha kwenye pendo, mahala palipojaa uwana, ili watu hao wakafae kwenye kazi ya ufalme. Haleluya! Ndivyo ilivyo kwa Wakristo wengi leo, wamekombolewa na Kristo, lakini bado wanaishi chini ya fikra za utumwa. Namba moja, nakwenda kwanza. Mtumwa na mwana hawafanani. Lazima tuangalie tofauti ya mtumwa na nani? Na mwana. Mtumwa anafanya kazi ili akubalike. Tunaelewana? Mtumwa anafanya kazi ili akubalike. Kwa lugha nyingine, mtumwa hajui kama Mungu amemkubali kama mwana. Pale ulipookoka tu, Mungu alitambua uko kwenye process ya kukua kutoka kwenye utoto kwenda kwenye nini? Kwenye uwana. Haleluya. Majukumu hapewi mtoto, majukumu anapewa mwana. Urithi hapewi mtoto, anapewa mwana. Lakini kuna process ya kukua kutoka kwenye utoto kwenda kwenye uwana. Tunapokutana mahali hapa, Beroya ina kazi ya kutengeneza watoto ili wawe wana, waweze kurithi, wapewe majukumu, nao waweze kuzaa wana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Ambao ukiwaambia ukweli wanachukia, ambao ukiwaambia usifanye hiki wanaona kama wameonewa, ambao wanaona Beroya ni jela. Hapana, Beroya is a home of victors. Beroya ni nyumba ya washindi, ni nyumba ya watu ambao wanatambua nafasi ya uwana.
Amina.
Haleluya. Mtumwa anafanya kazi ya kubalike ili akubalike, lakini mwana anafanya kazi kwa sababu anajua amekubalika.
Yeah.
Kazi ya msalaba imetupa neema ya kutambua kwamba sisi tumekubalika.
Amina.
Anasema ya kwamba niliwapenda tangu mkiwa wapi? Dhambini. Hakutupenda tukiwa kwenye meza ya Bwana, hakutupenda tukiwa kwenye semina, hakutupenda tukiwa kwenye ubatizo. Alitupenda tukiwa dhambini. Alilipa gharama ya kutupenda tukiwa wakosa, tukiwa waovu. Mwana anafanya kazi kwa sababu anatambua amekwisha kukubalika.
Amen.
Lakini mtumwa anafanya kazi ili akubalike. Haupo hapa ili ukubalike, wewe umekubalika, ndio maana uko hapa tayari.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu sema ninakubalika na Baba.
Ninakubalika na Baba.
Ninakubalika na Baba.
Ninakubalika na Baba.
Mtumwa anaishi kwa hofu, lakini mwana anaishi kwa pendo. Haleluya. Moja ya vitu ambavyo kanisa lazima itembee navyo kwenye Agano Jipya, hatutembei na hofu ya Mungu. Naomba tuelewane vizuri. Kwenye Agano Jipya hatutembei na hofu ya Mungu. Hauwezi ukamwabudu mtu unayemhofu, unamwabudu mtu unayempenda. Kwenye Agano Jipya tunatembea na pendo la Mungu. Tunampenda Baba, ndio maana tunamwabudu, na tunampenda kwa sababu alitupenda kwanza, hakutuhofu kwanza. Haleluya. Hebu sema Mungu alinipenda kwanza, nami ninampenda.
Mungu alinipenda kwanza, nami ninampenda.
Sijui kuna mtu amenielewa hapo. Ninaposema hatuna hofu ya Mungu haimaanishi kwamba hatuna kitu kinachotusukuma kuishi katika utakatifu. Kinachotusukuma kuishi katika utakatifu sio hofu, ni pendo la Mungu, sio hofu ya jehanamu, ni pendo la Mungu. Tunaangalia jinsi alivyotupenda, tunaangalia gharama aliyolipa msalabani, tunaangalia jinsi ambavyo Yesu ameacha enzi na mamlaka, ameacha kiti chake, halafu anakuja kuzaliwa kama mwanadamu wa kawaida. Anazaliwa kwenye hori la ng'ombe, anazaliwa mahala pasipo na hadhi, kwa sababu ya kukutafuta wewe ili wewe upatikane. Analipa gharama ya kuja kuwa mtu wa kawaida ili wewe upatikane. Tunaona kwamba ni pendo limehusika. Amen. Mahala palipohusika na pendo, lazima uishi katika pendo. Haleluya. Mtumwa hana hofu. Usikae Beroya ukiwa na hofu. Kwanza una hofu ya nini? Kwa sababu kiongozi wako anakupenda na Mungu anakupenda. Viongozi wote wa youth leadership wanawapenda. Kuna kiongozi ambaye amesimama mahali hapa amekuletea hofu? Wote wanaonyesha upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahala palipo na pendo, linda sana thamani ya pendo. Na mtu akikupenda usimuumize huyo mtu,
Amina.
utalipa gharama kubwa sana.
Amen.
Ukipendwa na mtu akakupenda, usimuumize huyo mtu, gharama utakayolipa ni kubwa sana. Ogopa sana mtu anayekupenda, usimuumize anayekupenda.
Yeah.
Ukimjeruhi anayekupenda, yeye hatahusika kukupa adhabu. Kuna kanuni ipo, na hiyo kanuni ipo tu, inaishi. Kiongozi anayekupenda muonyeshe upendo.
Amina.
Mume anayekupenda mrejeshe upendo. Si tunaelewana?
Amen.
Mke anayekupenda mrejeshe upendo.
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Baba anayekupenda mrejeshe upendo. Ukimrejeshea maumivu kwa upendo wake kama baba, anaweza asiongee mabaya, anaweza asiseme kitu, lakini kuna kanuni ipo. Hiyo kanuni ipo tu, ni Mungu ameiweka. You hurt the one who loves you. Kuna mahala utapitishwa ili ujue. Mwambie jirani yako ili ujue.
Ili ujue.
Mwambie usisubiri ujue wala kujulishwa.
Usisubiri ujue wala kaa tu kwenye pendo.
Kaa tu kwenye pendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi sasa hivi wanaishi maisha ya maumivu, maisha ya mateso, kwa sababu waliwaumiza watu ambao waliwapenda. Na tukumbuke kuna kanuni ya kuvuna ulichokipanda. Na hii kanuni haisemi kwamba huyo mtu ndo atakaye Kuvunisha. Yaani kuna kanuni tu ipo, utavuna ulichokipanda. Ukishindwa kulitambua pendo, lazima ulimwengu utakufundisha maumivu na uchungu. Sijui kama tunaelewana. Mungu akikuletea anayekupenda, mshikilie, mkumbatie, mthamini, mheshimu, tembea naye, mpokee, kaa karibu naye.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mtumwa anaishi kwa hofu, mwana anaishi kwa pendo. Mtumwa anahangaika kuthibitisha thamani yake. Yaani kuna watu ni watumwa, yaani muda wote wanazunguka kutaka kuonyesha uthamani wao. Hebu sema uthamani wao. Kuna mtu ananielewa eh? Kizuri kinajiuza kijiuzi
Kinajiuza.
au kinajitembeza?
Akijitembeza.
Hebu mwambie jirani yako, mimi ni mzuri wa moyo, mimi ni mwana, ninajitambua, ninapendwa na Mungu, ninapendwa na Baba, ninapendwa na viongozi wangu. Sasa usihangaike kutaka kuthibitisha thamani yako. Mtumwa kwa sababu haijui thamani yake, anataka kuthibitisha thamani yake. Katika kutaka kuithibitisha thamani, mara nyingi amewaumiza wengine.
Amina.
Hata mkanganyiko wa kukuta mtu huyu ameingilia idara ya mwingine ni ile kutaka kuonyesha au kuthibitisha thamani yake. Mwana anayejua thamani yake haingilii idara ya mwingine kwenda kuthibitisha kwamba yeye ndo anajua kuliko mwingine. Haleluya! Ila mwana anajua kuithaminisha idara ya mwingine na uongozi wake. Akiona kuna jambo jema anakuambia, sikia, mimi niko kwenye idara ya kina mama, lakini mwaka huu tuongee ukweli, idara ya vijana wameupiga mwingi, wamefanya mazuri, wamepenya, wanapaa kama tai, wana jicho la tai, wanaweza kuona mbali, wamevuka mipaka. Huo ndio moyo wa mwana. Moyo wa mtumwa utasikia wanajitahidi tahidi tu, wamejitahidi tahidi tu. Ukome, ushindwe, ushindwe, huna adabu duniani na mbinguni wewe. Mwana anajua kusifia mema. Mwana ana jicho la tai, akiona kitu kizuri anasema besti, hapa mmepenya, hapa mmefanikiwa. Anatia moyo wengine. Mwana anajua kuchochea ibada ndani ya mioyo ya watu waliokata tamaa kufanya kazi ya Mungu. Wakikaa na mwana wanajisikia kusonga mbele, kwa sababu anawatia moyo, kwa sababu anawaambia maneno ya kuwainua nafsi zao, kwa sababu anawajaza maneno ya ibada. Anawaambia usikate tamaa, Mungu yuko na wewe, wewe umebeba madhabahu ya Mungu ndani yako. Anamwambia sikia, wewe ni hekalu la Mungu, kuna ibada inafanyika ndani yako. Usiyatazame unayopitia, hata kama mambo yamekuwa magumu kiasi gani, don't give up. Hebu mwambie jirani yako, don't give up. Afu jipigie makofi kwa kuongea Kiingereza. Haleluya. Na kuna watu wamezoea tu kupongeza wake zao kwa Kichaga tu. Utawajua tu. Utawajua tu. Mwingine amekaa nyuma kabisa kule. Utawajua tu. Mimi na wanyonge wangu humu ndani. Amen. Kuna Sule hapa. Kuna Pastor Samson hapa mnyonge wangu. Kuna mtu ukimsema, ukimtolea mfano tu, ibada ikiisha amebeba na mabegi, haagi. Mliosoma Cuba mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hachomoki mtu, haondoki mtu. Nyundo lazima zipigwe, misumari ya kweli ya Mungu lazima ipigwe. Lazima utoke mahali hapa ukiwa umetajirika kiroho, umetajirika kimwili pia. Haleluya. Nasikia fedha hazimfuati mtumwa. Nataka nikwambie, fedha haziwahi kumfuata mtumwa. Fedha zinamfuata mwana. Sijui kama tunaelewana. Hata ukiangalia matajiri wakubwa utagundua kuna watu kwenye seko ya maisha yao ambao wamewaheshimu, ambao wamewasaidia kufika pale walipo. Na hiyo ni process tu katikati ya mwana na mentor. Sijui kama tunaelewana. Lazima kuwe na mtu ambaye amehusika kwenye maisha yake, na unakuta wako loyo kwa hao watu.
Hawapo, wamekufa, lakini wanathamini kile ambacho yule mtu alisema kwenye maisha yao. Loyalty ina gharama. Lazima ukubali kuwa mwana, lazima ukubali kufundishwa kuwa mwana, lazima ukubali kukaa chini ya fundisho. Hata viongozi unaoona viongozi wakuu, kuna watu wamewapa masikio yao. Hakuna kiongozi asiye na kiongozi juu yake. Si kama tunaelewana? Ukiniona mimi leo nimesimama ni kwa sababu kuna watu wamehusika na msimamo wangu, kuna watu wamehusika na ujasiri wangu, kuna watu wamehusika na utumishi wangu. Wewe kwa nini hauna mtu ambaye unamsikiliza? Yeyote anayetaka kwenda mbali lazima akae kwenye mabega ya watu waliomtangulia. Martin Luther anasema ikiwa nina uwezo wa kuona mbali ni kwa sababu nilipata kanafasi kakupandishwa kukaa kwenye mabega ya watu walionitangulia. If I am able to see from far, it's because I had a chance to sit on the shoulders of those who were ahead of me. Lazima tukae kwenye mabega ya waliotutangulia.
Amen.
Haleluya. Hakuna disciple pasipo Yesu. Hakuna mwanafunzi pasipo Yesu. Haleluya. Hakuna mshirika pasipo mchungaji. Sijui tunaelewana? Mtumwa hajisikii comfortable, hajisikii utulivu akikaa chini ya kiongozi. Mtumwa anataka awe na uhuru wa kufanya mambo ya kwake, lakini ukiangalia hayo mambo ya kwake ni ya mwilini. Mungu ameleta viongozi juu yetu kwa makusudi, kwa sababu lolote unaloliona linafanyika limefanyika kwa sababu ya kusudi la Mungu. Mungu hakosei. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rafiki yangu unanisikia? Mungu hakosei. Mungu hakosei. Pastor Salome, hakuna kubeba mabegi kuondoka leo. Yaani ujumbe lazima ufike. Elewana? Nimetumia neno Salome. Bwana Yesu asifiwe. Kwa inawezekana ni wewe. Haleluya. Mwana anafurahia fundisho la baba, anafurahia maelekezo ya baba.
Amen.
Na mwana anayependwa sana ndio anayeonywa sana.
Amina.
Ukiona unaonywa ujue kwamba kiongozi wako ameona thamani, ameona potential ndani yako. Ukiona hauelekezwi, ujue wameona kabisa wewe ni boya, wewe ni poyoyo. Sijui kama tunaelewana. Kwa sababu yule ambaye unamuona hana mwelekeo wa maisha, ukianza kumwelekeza vitu vya kiungu vya kumuongoza kwenda kwenye hatima yake, ni kama unamwaga lulu katikati ya nguruwe. Kwa hata viongozi wao wapotezi muda sana na watu wasio na mwelekeo, inawakatisha tamaa. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Beroya. Viongozi wenu wanawavumilia hata wale ambao hawana mwelekeo, wanaendelea kuwapenda, kuwaelekeza, kuwafundisha, kwa sababu moyo wa kiongozi ulio bora ni moyo wa kiongozi asiyekata tamaa na mtu asiye na mwelekeo. Nataka nikwambie Beroya, we don't give up kwa ajili ya watu ambao hawana mwelekeo. Tunakaa nao mpaka mwelekeo unaonekana, tunakaa nao mpaka wananyoka, tunakaa nao mpaka wanakuwa na direction. Huo ni moyo wa kiongozi. Huo ni moyo wa Bishop Ezekiel Joseph na Pastor Anna Joseph Ezekiel. Mna viongozi wazuri sana. Haleluya. Mwana anahangaika kuthibitisha thamani yake. Ukiona mtu anatembea tembea, anazunguka kuongea thamani yake. Ningekuwa mimi pale, unafikiri ningefanya kama Tomari? Hajui kitu yule. Huyo ni mwana asiyejua thamani yake. Haleluya.
Amen.
Tunaona Yesu anamtumikia Mungu hapa duniani. Hakuna hata siku ambayo amejikweza. Anasema jamani, naomba mnielewe, mimi sina mapenzi yangu wala sina ajenda ya kwangu. Ajenda yangu ni moja tu, kutimiza yote aliyonituma Baba yangu. Hata pamoja na kuwa na uwezo wa kutoa pepo, Pamoja na uwezo wa kuponya, lakini hakufanya kwa ajili yake, aliendelea kunyenyekea. Inafika mahala hajala chakula, anamwambia mzee, twende tukale. Ambaye jamani, chakula changu ni kutimiza mapenzi ya Mungu. Kwamba hata ningekuwa na appetite ya kula mbuzi kiasi gani, hata ningekuwa na appetite ya kufanya yani nile chakula cha aina gani, lakini kitu cha kwanza, priority yangu ya kwanza, yani kipaumbele changu cha kwanza ni kutimiza mapenzi ya baba yangu, sio kutimiza mapenzi yangu. Mwana hana maagenda yake, mwana hana agenda zake, mwana hana mambo ya kwake, mwana hana mambo ya sirini sirini, mwana ana mambo ya baba tu ndani yake, na hachoki kutimiza mapenzi ya baba. Ninazungumza hivi, hizi ni kanuni pia zitakusaidia hata katika kuendesha kampuni. Usikae na ajira, umewaajiri watu vijana ambao ndani yao wana maono ya kwao. Sijui kama tunaelewana. Ukiajiri mtu ambaye ana maono ya kwake ndani yake, amepuuza maono ya kwako, nataka nikwambie atakuibia, atachelewa kazini, hata thamini ofisi, hata thamini cheo, atafanya mambo ambayo yatakuwa kinyume na kampuni, kinyume na taasisi. Nataka nikukumbushe, Beroya ni taasisi. Fanya mambo yanayotakiwa kufanyika ndani ya Beroya. Penda maono ya Beroya, mpende kiongozi, na huwezi ukayapenda maono ya Beroya halafu ukamchukia kiongozi ambaye ndio mbeba maono. Haiji kutokea. You can never love the ministry and hate the minister. Hauwezi ukaipenda huduma ukamchukia mhudumu au kiongozi ambaye yuko juu ya hiyo huduma. Mambo yote yaliyo mema yanatendeka katika platform au jukwaa la upendo. Kumtumikia Mungu tunamtumikia kwa upendo, na wale ambao Mungu amewaleta kwenye maisha yetu tunawatumikia kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni kiongozi, chain inaendelea, mnyororo unaendelea. Wale ambao wako chini yako pia unawatumikia kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ndio jukwaa linaloongoza utendaji